إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ثم أصلي وأسلم على نبينا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، فإن تقوى الله يوجب الخلود في جنة النعيم. عباد الله، نشكر الله سبحانه وتعالى على نعمة الإسلام، ونشكره تبارك وتعالى الذي وفق لنا أن ننتهي من شهر رمضان المبارك، وها نحن اليوم في شوال. بعضنا قد انتهوا من 6 من شوال، والآخرون ما زالوا مستمرون في ذلك. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل لنا هذه الأعمال التي قمنا بها في هذه الشهور المباركة. أيها الإخوة والأخوات، هذا يومكم يوم الجمعة، وفي شهر شوال، وفي بيت من بيوت الله سبحانه وتعالى الذي قال الله سبحانه وتعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. اليوم إن شاء الله في هذه الدقيقات الوجيزة موضوعنا سنتناول حول دور المسجد. دور المسجد. وكلنا يعرف بأن هذه المساجد كانت موجودا قديما وفي عهد النبي صلى الله عليه وسلم، وما من مسجد يبنى إلا يكون له دور. ولهذا علم رسول الله صلى الله عليه وسلم أن لهذه المساجد مسؤولية كبيرة. فلما هاجر النبي صلى الله عليه وسلم من مكة إلى المدينة، أول مشروع قام بها كانت بناء المسجد. فبنى رسول الله صلى الله عليه وسلم مسجده المسجد النبوي الذي هو موجود إلى يومنا هذا. وكلنا يعرف بأن الرسول صلى الله عليه وسلم لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. فلما بنى هذا المسجد لم يبنى سدى، إنما بنى لأهداف، وعلم بأن هذا المسجد له دور بارز في المجتمع الإسلامي. وهذا هو الموضوع الذي سنتناوله بإذن الله في هذه الدقائق الوجيزة التي سيتيح لنا الله سبحانه وتعالى فيها ما سنستطيع أن نتناولها. المسجد. Ndugu zangu Waislamu, baada ya himdi na swala na salamu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni siku nyingine ya Ijumaa baada ya kumaliza mfungo wa Ramadhani, tuko mwezi wa Shawwal.
Wengine wamemaliza siku zao au ndio wamaliza wengine leo, wengine bado wanaendelea. Tumuomba Azza wa Jalla atutakabalie ibada zetu zote tulizozifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na ambazo bado tunaendelea nazo. Leo nataka kuzungumzia kuhusu umuhimu wa msikiti au majukumu ya msikiti. Wengi wetu sisi tunasali misikitini, tunataka kujengewa misikiti na watu wanajenga misikiti lillahi wa fillahi, na wengine huwa wanatarajia thawabu kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi yake, man bana lillahi baitan au kama qala bana Allahu lahu baitan fil janna, yule ambaye atamjengea Mwenyezi Mungu nyumba ya ibada, nyumba ambayo yudhkaru fihi ismullah au asma Allah, nyumba ambayo Mwenyezi Mungu anaabudiwa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sayabni Allahu lahu yawm alqiyama baitan fil janna, Mwenyezi Mungu atamjengea mtu huyu nyumba peponi. Hizi ni fadhila za ujengaji wa misikiti, lakini ni nini majukumu ya misikiti? Misikiti ina majukumu mengi sana, na lao ingekuwa al-umma al-muhammadiyya wa karne ya 21 unajua majukumu ya msikiti, wallahi leo sisi tungekuwa ni watu tuko mstari wa mbele katika masala ya kijamii, masala ya kiuchumi, masala ya kibiashara, masala ya kisiasa, masala ya maendeleo, masala ya masomo. Lakini sisi tumechukua hizi pembe nne za misikiti ni kwamba ni swala tano peke yake. La, msikiti una majukumu mengi sana. Jukumu la kwanza, ad-dawr al-awwal au al-ula, dawr al-ula lilmasjid huwa madha? Ad-dawr ar-ruhiyya al-imaniyya. Jukumu la kwanza ni kujenga imani za watu, nafsi za watu zikae kimungu, zikae ki Allah, zikae kiibada, zikae kidhikri, zikae kiqiraatu al-Quran, zikae katika i'tikaf, zikae katika nawafil, zikae katika khamsa salawat, zikae ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kuonesha majukumu ya msikiti kwamba miongoni mwa kazi za msikiti ni kutengeza watu kiimani. Na ndio utakuta dauru ya kwanza ya msikiti ni kujenga imani za watu, na ikasisitiza kwamba watu waswali kwa jamaa, watu wakitaka itikafu, hakuna mtu anayekukaa itikafu akasema anaenda kukaa itikafu hotelini. Hakuna itikafu hotelini, wala hata ya nyumbani kwako pia hakuna itikafu nyumbani. Al-itikafu la yasihu illa fil masjid. Wa ma maana al-itikaf? Al-itikafu huwa an yajlisa al-insan fil masjid la yaf'alu shay'an illa dhikru Allah subhanahu wa ta'ala, fayadhkuru Allah subhanahu wa ta'ala wa yaqra al-Quran wa yusalli al-faraid wan nawafil. Hii ndio i'tikaf, na inaweza kuwa ni kwa masaa, kwa siku, kwa masiku. Ndiyo kazi ya msikiti. Msikiti ni pahali panakusanya watu kufanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni swala, ambayo ndani ya swala kuna mafunzo mengi sana yanafundishwa ndani yake. Funzo la kwanza ni undugu wa Kiislamu, unity, Islamic brotherhood. Unaswali na mwenzako wewe bega kwa bega, regardless of any position he has in this world. Akiwa ni tajiri anaswali na wewe, akiwa ni mwanasiasa anaswali na wewe, akiwa ni masikini anaswali na wewe, and you can never deny him to pray next to you kabisa, kwamba bwana mimi siwezi kuswali na huyu kwa sababu huyu ni masikini. Bega kwa bega. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisisitiza wakati wa swala akisema, tarasu istaqimu alka'b bilka'b walkatif bilkatif, Bega kwa bega na jicho la guu kwa jicho la guu, watu washikane hivi. Kwa hivyo kama una pesa zako unawacha nje kule, kama una cheo chako unawacha nje kule, kama una bodyguard wako unawacha nje kule. Hapa kuna malaika special Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaweka, hawabagui, yafaluna ma yumarun. Kwa hivyo hii ndio kazi ya msikiti. Lakini ikiwa misikiti itawekwa kinyume na hivi, ndipo pale watu wanakuwa hawapati yale malengo yanayotekana katika misikiti. Qira'atul Quran, Qur'ani inasoma pale popote, lakini unaposoma msikitini ni sehemu wakati wote kunakuwa na malaika, ina baraka zake, ina athari yake. Na ndio utakuta mtu anaposoma Qur'ani msikitini, yule ambaye kwamba anaswali kuonesha kwamba utukufu wa msikiti, yule anayeswali anakuwa na fadhila na yule anayesoma Qur'ani anakuwa na fadhila, lakini anaambiwa apunguze sauti yake kwa sababu pana special consideration katika msikiti kwamba mtu huyu anaswali, basi usimshawishi katika swala yake, punguza sauti yako. Hivyo basi ni kwamba maneno yasiyokuwa ya dhikrullah hayafai msikitini, kusengenyana msikitini haifai, kutumia manabir watu kutokana na haifai, watu kuzungumza mambo yasiyohusiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haifai ndani ya msikiti. Ni sehemu yataka ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hikma. Alipoingia Madina mwanzo alijenga msikiti, isharatan kwamba hadha huwa al-asasu al-asli lilislam. The foundation of Islam is a mosque. Where there is a mosque there is peace. Hapo ukilinganisha na miaka mingine utakuta the place has become more peaceful now than ever before. Kwa sababu nini? Kwa sababu ya msikiti. Watu wanakuja kuswali alfajiri hapa, watu wanakuja kuswali ishai hapa, na kila pali kwenye msikiti utaona kuna usalama na amani. Hii ni ishara tosha kwamba dini ya Uislamu ni dini ya amani, dini ya usalama. Kwa hivyo tupeani misikiti yale majukumu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ameyaumba au ametengezea. Miongoni mwa faida ya misikiti, kuna watu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataja watu saba hawa, yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anasema kwamba siku ya Kiyama kuna watu saba. Hawa watu saba watakuwa kwenye kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli. Leo watu hapa wana vivuli vya magari, vivuli vya nyumba, vivuli vya miti. Siku ya Kiyama Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni siku kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu, na kitamfinika yule mja wa Mwenyezi Mungu aliyemsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasema Ibadur Rahman wa Ibadur Rahman, katika wale waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio watafinikwa na kivuli kama kile. Miongoni mwa watu hawa rajulun qalbuhu mutaallaqun bil masjid, mtu ambaye kwamba moyo wake umefungana na msikiti. Haimaanishi kwamba watu wasifanye kazi, wala haimaanishi watu wajiwalale misikitini tu na kupoteza wakati. La, wanazuoni wa hadithi wanasema maana ya hadithi hii, arrajulu alladhi qalbuhu yataallaqu bil masjid, mtu ambaye kwamba moyo wake umefungana na msikiti ni mtu ambaye kwamba anajaribu kila swala ya jamaa inampata akiwa safu ya kwanza, ile ikama ikifanywa yeye anaisikia, takbiratul ihram ya imamu ikianza Allahu akbar yuko pale. Huu ndiye mtu ambaye kwamba atakuja kufunikwa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho kiyama na kivuli ambacho hakuna mfano wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa watu hao. It's not easy. It's not an issue of you can bribe or cheat. No. You have to be committed to Allah Subhanahu wa Ta'ala. Commitment. Kuchukua ile jukumu kwamba mimi nimejisalimisha, Alistislamu lillahi subhanahu wa ta'ala, total submission to the will of Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndio unakuwa na ule usalama wa roho yako, hapo ndio unakuwa na amani ya roho yako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kukutia katika kile kivuli ambacho hatangia mtu mwingine ila wale saba, miongoni mwao ni mtu qalbuhu mutaallaqun bil masjid au muallaqun bil masajid, moyo wake saa yote huko msikitini, hamu yake ya salatu jamaa, anafikiria je, nitapata alasiri kwa jamaa? Je, nitapata safu ya kwanza? Mtume asema safu za kwanza ndio bora kuliko nyingine zile. Je, nitawahi takbira ya kwanza ya ihram na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo msikiti una dauri ya imani. Msikiti vile vile ni chombo cha social institution, jamii, ni chombo cha kijamii, ni sehemu inatengeza jamii ya watu. Leo msikiti kama huu haufai kuwa isolated from the society, kuwekwa mbali na jamii. Mujtama ni juz'un la yatajazza min almasajid, huwezi kabisa kuweka mujtama mbali ya msikiti, na ndio utakuta kila msikiti unapojengwa hujengwa pahali palipo na watu. Kwa nini? Kwa sababu miongoni mwa kazi za misikiti ni kusolve social problems of the community, kutatua matatizo ya jamii. Leo sisi Waislamu wa Kenya na Waislamu wa sehemu nyingine yoyote ile, kila mtu ana matatizo yake hapa. Iwapo misikiti haitachukua majukumu yake, kwa mfano leo kuna mayatima wangapi wanaishi hapa karibu? Kuna wale wajane wangapi wanaishi karibu? Kuna watu wangapi wamefiliwa? Kuna watu wangapi hawana chakula? Hizi ndizo kazi za misikiti. Wala hatusemi kwamba watu waje kuombaomba, la. Mtume sala sallam amediscourage, amevunja watu moyo na amekataza watu kuomba omba misikitini au pale popote vile. Lakini ni kwamba misikiti inakuwa na nidhamu. Misikiti inakuwa na kitu kinaitwa database. Database ni kitu ambacho kwamba tajma al-ma'lumat, kinakusanya maalumati kuhusu ule mtaa. Tuna Waislamu wangapi hapa Mtwapa? Tuna mayatima wangapi hapa Mtwapa? Tuna wajane wangapi Mtwapa? Watu wangapi wanahitaji zaka? Ni watu wangapi wanahitaji sadaka? Ni watu wangapi wanataka kwenda skuli kusoma? Ni watu wangapi wanataka kwenda madaris? Hizi ndizo kazi za misikiti. Na ndio utakuta leo katika misikiti ya Europe, imamu na komiti kunakuwa na ofisi special, kazi yake ni kudeal na kazi za community, community based institution. Wana listi ya maamuma zao wote. Wakati msikiti au wakati Muislamu anatafuta daktari, hahitaji kwenda ku Google, anakuja kwa imamu. Imamu anaingia ndani ya kompyuta yake, tayari ana madaktari wote wa Kiislamu walioko sehemu ya Mtwapa hii. Wataka nani? Gaino, kuna Dr. Muhammad hapa, unaambia bwana simu yake ni mpigie. Hii ndio kazi ya msikiti. Kuna watu wanatafuta maplamba, electricians. Leo vyoo vyetu, majumba yetu, hata bedroom zetu, wanaingia wasiokuwa Waislamu kuona siri ya vitanda vyetu. Lau tutakuwa na database zetu leo tujue Mtwapa hapa msikitini kuna maplamba wangapi hapa, badali ya mtu kwenda kutafuta kazi mbali, hapa hapa anapigwa simu na imamu, njoo msikitini bwana, kuna kazi imetokea. Mimi nikimtia Muhammad chumbani kwangu kumtengezea taa, ni bora atanistiria aibu yangu kulikoni kumweta John au Peter kuja kunitengezea chumba changu ambacho kwamba pengine air condition imeharibika au pengine fan imeharibika. Atatoka na aibu nyingi zangu, na mimi nitakuwa natembea huku nikijiona nimevaa nguo, kumbe natembea uchi. This is the role of the mosque. So the mosque in the community has a very big role. But the problem with the Muslims, we don't know the role of the mosque. Leo tunahitaji mtu kuja kutengeneza mifereji yetu au kuja kusafisha misikiti yetu. Kwa nini tusiwe na vijana special ambao kwamba tunajua kwamba hawa tukiwataka we shall just call them? Lakini utakuta leo mwisho ni rangi, wanaingia watu. Kuna msikiti mmoja, subhanallah, nimetolewa habari mimi mwenyewe nikashtuka. Wanaopaka rangi, mmoja alikuwa amelewa akaenda akalala choni.
Yuwatafutwa haonekani, yuwatafutwa haonekani, kumbe ni mlevi amelewa. Kwa nini tufikie kiasi hichi? Muslims should always be independent in everything. Tuwe na maplamba wetu, tuwe na electricians wetu, tuwe na mainjinia wetu, ili misikiti yetu wakiingia hawa hawana tohara, wengine wanaingia na majanaba. Mtu amelala, kwa sababu the concept of janaba is only in Islam. Concept of janaba, nadharia ya kuosha janaba ni Uislamuni tu. Wale hawana janaba, hawana nifasi, hawana chochote. Aweza kukojoa pale akaingia msikitini na paka rangi Bukhari, pengine madoto doto ya mikojo yanaingia msikitini. Sisi tunakuja Allahu Akbar, tunaswali, na tunajua kwamba miongoni masharti ya swala ni at-tuhur, tohara. Unaposwali, nguo unayovaa. Kwa hivyo wakati tunajenga misikiti, tuwekeni kwenye akili yetu kwamba misikiti ina majukumu. Miongoni mwa majukumu ni masala ya kijamii. Leo kuna matajiri wengi hapa, they have their zakah but they don't know how to give it. Where do they take their zakah? How do they give? Watu wamezurura, wengine kutafuta wapi watapeleka zaka zao za fitri. Na kwa sababu hatuna database katika misikiti yetu, unakuta mtu ile kukimbilia bwana, kwa sababu zakatul fitri haitolewi mpaka kabla ya mtu hajatoka kuswali Idi. Kwa hivyo atatoka yeye, ampataye njiani atampatia. Si haki. Zakatul fitri ina watu wake wanaostahiki, mpaka ufanye investigation ujue kwamba huyu yastahiqu zakatul fitri au la yastahiqu, anastahiki kula zaka za fitri au hastahiki. Njia ya rahisi, lau misikiti yetu tutakuwa na database maalumat kwamba kuna family fulani hapa ni family dhaifu, baba yao alikufa, mama ana watoto wadogo, zakatul fitri mwaka huu watapelekewa fulani na fulani, list zinatoka msikitini zinapelekwa kule katika nini, katika majumba. Hivi ndio misikiti inataka ifanywe. Kuna misikiti ulimwenguni, ndugu zangu Waislamu, wana mochari zao, mochari. Yes, mtu amekufa hajulikani mtu wake ni Muislamu, watu hufa kwenye swala. Mtu aweza kuwa pengine anaenda zake Malindi, amesimamisha gari, ameingia msikitini hapa, Allahu Akbar, inna lillahi wa inna ilaihi. Na hii katika mauti mazuri haya, au kifo kizuri, ile husnul khatima ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesisitiza kwamba wakati mtu miongoni mwa dua unapasa uziombe fi sujudi ni kusema Rabbi inni as'aluka husnul khatima 'inda al-maut, as'aluka husnul khatima 'inda al-maut. Husnul khatima si kufa kwenye mapaja ya mke wako au na wanao, la ilaha illallah, la ilaha illallah, mke wangu, si husnul khatima ile. Husnul khatima ni kufa katika mazingira ambayo kwamba yatakuwa ni mazingira ya kiibada, mazingira ambayo kwamba utakuwa unafanya kwa ajili ya Allah. Ni uzuri mngapi mtu amefunga pengine somu yake ya sita au somu ya Ramadhani, alafu Allahu Akbar akienda sijida amekwenda. Ma hilwat hadha almaut, maut mazuri ndio husnul khatima. Siko mashallah, wanaye wote walikuwa pale akifa, so what, will they put you into Jannah? All of them were there, lakini kila mtu ana mzigo wake. Watakwenda kutia kaburini pale, tabqa ma a'malik, utabakia wewe na amali zako. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujaribuni kwamba misikiti mizuri kama hii, I'm so impressed, so impressed with this mosque, but we need to make sure that these mosques, they stand for their roles. Majukumu ya kijamii, zaka, sadaka. Kwa mfano, ikiwa sadaka ya fitri imepita, kuna adhahi zinakuja. Kuna misikiti nchi za nje kule kunafungwa tents maalum. Kila mtu anayechinja baada ya kugawanya yale mafungu lake na maskini, lile na maskini analeta msikitini, kwa sababu anajua msikiti wana listi za watu ambao yastahiquna, wanastahiki kupewa zile nini, adhahi, zile vichinjo vilivyochinjwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tujaribuni katika misikiti kama hii. Misikiti mizuri lazima iwe na amali nzuri, kuwe na ibada nzuri, kuwe na vitendo vizuri, kuwe na mambo mazuri ambayo yatavutia watu, mbali na mandhari yake, mbali na mabusati yake, mbali na mataa yake, kunatakana kuwe na amali, na amali hizi ndizo zinazovutia wale ambao kwamba si Waislamu to see the beauty of Islam, uzuri wa Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, Ndugu zetu wasiokuwa Waislamu wengi wao si kwamba wataka kubakia kule walipo, they don't want. But where do they go? Wakati they see Muhammad and Said ndio wa kwanza kwenda kulewa baada ya Ramadhani. Juzi nimeangalia baa nyingi za Mombasa, wallahi Ramadhani zimefungwa. Baa nyingi za Mombasa zimefungwa. Mimi naishi nyumba yangu karibu na baa, Ramadhani nzima hakuna magoma. My conclusion ni kwamba most of the drunkard people are Muslims. Walevi wengi ni Waislamu. Yeah. Kisauni, Bamburi, Likoni, walevi wengi ni Waislamu. Utamtia vipi asiyekuwa Muislamu Uislamuni wakati nyote mnakaa meza moja mkipiga taska, chang'aa, mapombe mengine, mabangi, mogoka, mirungi, zote ni haramu hizi. Kunu uswatan hasana, kuweni kielekezo kizuri kwa wale wasiokuwa Waislamu. Wanapenda Uislamu, they love Islam, wanafurahi kuona Waislamu vile wanavyoshikana, wanapenda kuona ile consistency ya Waislamu katika ibada zao. Wanaswali alfajiri, adhuhuri, alasiri, maghrib na isha. They admire, but at the end of the day wanajiuliza, kwani tofauti baadaye ni nini? Si mimi niko na Ali yule pale, tunakula pamoja, tunacheza wasichana pamoja, tunazini pamoja. Change. Ramadan has gone, but the ibadat are still there. Badilika ndugu yangu Muislamu. Na Mwenyezi Mungu ametuwekea Ramadhani kama madrasa to train us so that by the end of Ramadan now you don't have any difficulties. Huna uzito mwingine wewe, umeshazoea kukaa na njaa, funga sita. Umeshazoea kufunga, funga Jumatatu na Alhamisi, funga ayyam albidhi 13, 14, 15, so that utakuwa wakati wote katika mazingira ya ibada. Na hii ndio kazi ya mwanadamu. The major purpose of creation is to worship Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Vile vile msikiti ni sehemu ya biashara. Sisemi kwamba tuingie na vikapu vya mahembe na mihogo ndani ya msikiti tuuze, la, lakini ni sehemu we can promote zile zinazoitwa biashara ndogo ndogo. Leo sisi tunashinda na wenzetu. Kwa mfano hapa nimeona kuna soko karibu hapa. If the committee of the mosque is serious, ni ku identify wale kina mama mboga wale ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, hata wazee wanauza ng'onda, papa, samaki hapa nje tu, identify them. Those are already in the system, tayari wanafanya kazi. Usimchukue mtu kama yale ambayo ya Kiswahili kwamba nimemfungulia duka bana, amelifilisi bana. Shekhe, sio kila mtu hufunguliwa duka bana, wala sio kila mtu ajue biashara. Watu hufundishwa. Huwezi kumtukua mtu ukamfanya ni lawyer tu kwa sababu achukua mafaili ya nani, ya lawyer. No, you have to be trained. Makosa tunayofanya sisi kwamba wallahi mwanangu bwana, mimi simfanyi tena bwana. Nini kubwa? Nimemfungulia duka mara kwanza akalifilisi, nikamfungulia tena mara pili akalifilisi. Umemtrain kufanya biashara? Ajua biashara hufanywa vipi, si kufungua duka tu. Sasa wale ambao wako barabarani pale, misikiti kama hii ni kwenda ku identify. Kwa mfano unafanya ziara, na hivi ndio misikiti inavyojengwa. Wale they should be friends to the mosque, neighbors, friends to the mosque. Bana, unapata faida gani kwa siku wewe? Mimi bwana, baada ya kuuza tomato zangu na hivi na hivi, rasilimali nikitoa, faida yangu mimi ni 1000. Good. Sisi tuna kikozi chetu cha msikitini. Sipendi kuita ile merry go round kwa sababu zikozi ziko kwa Waislamu kitambo, hata before merry go round. Kikozi. Naita kikozi sisi. Tunaambia bwana, msikiti una account. We want to promote you. Zile zinaitwa entrepreneurship, biashara ndogo ndogo. Maneno ya kizungu yapo Kiswahili, yalikuwako kitambo Uswahilini na Uislamuni, lakini tumetoa kwa lugha nyingine, wana wazungu wameendelea. Ni mambo yapo katika dini yetu. Unapoenda katika mwanamke kama yule au mzee kama yule, umeshajua biashara yake anafanya kwa siku anatia 1000 ndio faida yake. Unamwambia sawa, sisi bana tuna account hasa ya entrepreneurship, vile biashara ndogo ndogo. Sisi tutataka katika ile faida yako ya shilingi 1000 utupatie 100 tutie kwenye account yako.
Baada ya muda fulani, of course kutakuwa ni muda imepangwa, na hapa wanaitwa watu ma specialist wa mambo ya accounting, mambo ya hesabu. Sikutukuliwa tu watu bana committee, huyu mtie, huyu mtie, hayendi, yanakuwa mambo ya Kiswahili mwishowe. Sasa wale specialist akisha kufanya hesabu anajua bwana, baada ya mwaka mmoja au miezi 6 atakuwa amepata income ya kiasi fulani. Kwa hivyo he qualifies or she qualifies to get a loan of this amount of money. Tunaomba bwana 100 yako bwana, tutakupa mkopo wa shilingi 10,000. Sasa badala ya kuuza tomato, vitunguu na viazi, ongeza mchele, ongeza unga, ongeza maziwa, ongeza sukari, so that when a person comes to buy for breakfast, he buys lunch there and then. Kwa hivyo umempromote Muislamu kama yule. Ndio Muislamu yule atakuja kutia kibengi chake hapa msikitini. Muislamu yule ndiye atatoa zaka. Unapompatia zile 10,000 unamwambia sasa bana, ile 100 yako utakuwa ukilipa 200 kila faida yako ikiingia, au kila siku 100 unalipa deni, 100 ni ile yako inaendelea vile vile. This is how the mosque should be in our societies and in our community. Lakini leo sisi tumefanya misikiti is only for prayers. Msikiti has a bigger role more than that. Misikiti ni sehemu za kutoa mielekezo ya kisiasa kwa Waislamu. Leo sisi tuna county assemblies. Leo sisi tuna county zetu. Utakuta county za Kiislamu, Waislamu wanaishi hohe. Tuna vijana wamesoma, tuna wazee ambao kwamba wameretire, tuna akina mama ambao kwamba ni wazee. Kuna pesa special zimewekwa na serikali kusaidia watu kama hao. The mosque should be leading the people, guiding the people, namna gani watapata pesa zile, namna gani tunaweza kufikisha ujumbe wetu katika county assemblies zetu, namna gani tutaweza kuwa na biashara zetu ambazo zitakuwa ni wakfu wa kusaidia msikiti kama huu. Leo misikiti inakaa, unajenga msikiti, unatema feni, unatea kila kitu, lakini haina wakfu, haina source of income. Baadaye sasa, jamani, salamu alaikum, leo tuwatangazia bana, mita imekatwa jana, kwa hivyo itabidi tufanye mchango. We don't run like that. Mosque should not be like that. Mtume hakufanya hivyo, wala si mafundisho ya Uislamu. Uislamu unafundisha kujisimamia. Kwa hivyo mtu kama yule akiwa analipa 200 sasa pia naye atakuwa na moyo, kila akiongeza kuchukua mkopo, ukimwongeza bila riba, taban bila riba, kila akichukua unamwongezea. Baada ya siku chache au miaka michache, patakuwa kile kibanda hakimfai tena, anakodisha nini? Anakodisha nyumba. Ndio yule atakuja kuleta zakatul fitri zake hapa, ndio yule ataleta zakatul mali hapa, ndio yule ataleta adhai hapa, ndio yule ataangalia wale mayatima walioko ndani ya majumba yetu, ndio yule ataangalia wale wajane walioko ndani ya majumba, ndio yule watasomesha wale watoto ambao kwamba kila siku tunafanya michango hapa. Salamu alaykum warahmatullahi. Leo bwana kuna kijana hapa amepasa mpata kadha kadha, atakwenda skuli. Kwa nini tusimame kufanya michango kila siku misikitini? Ni kwa sababu hatujui malengo na shabaha za msikiti. Malengo na shabaha ya msikiti ni kusaidia jamii kisiasa, kiuchumi na kijamii vile vile. Leo kuna vijana wanataka kuoa wengi sana hapa, na hasa mitaa hii. Hii ni mitaa michafu inajulikana, ufisadi mwingi uko hapa. Leo ni jukumu la msikiti kuhakikisha wanafanya ndoa za pamoja. Vijana wanakusanywa, wale wahusika wanaitwa, wanaambiwa haya bwana, msikiti mchango wake ni huu bwana, kwa kila mtu, nendeni mkaoe. Harusi zinafanywa msikitini, wasichana wa Kiislamu, wavulana wa Kiislamu. Mtaepusha zile fitna za kuchukua wasichana wetu kwenda kulala na mbwa ndani ya hoteli za kizungu, yanafanyika katika mitaa kama hii. This is the role of the mosque. So I want to tell you, my dear brothers and sisters, especially from this mosque, this mosque is very beautiful, very beautiful, but it has a very big role. Msikiti mzuri sana, msikiti mzuri sana, lakini mjue msikiti huu una majukumu, hasa katika jitaa hili, jitaa ambalo kwamba dhahara alfasadu fil barri wal bahri, dhahara alfasadu fil barri wal bahri. Kila munkar, sangine you keep asking yourself, labda huyu shetani alishushwa hapa, labda yani kila aina ya munkar unasikia ni mtu hapa. Kila unajiuliza labda yule shetani alifukuzwa kule motoni, peponi kule, alishuka hapa. Sasa.
Hii misikiti itengeneze huu mtaa uwe na sura nzuri. How shall it be when you see a beautiful mosque in the middle of a corrupted society? Msikiti mzuri katikati ya jamii chafu, maasia hapo, uzinifu hapo, watu hawatoi zaka, watu hawatoi zakatul fitri, watu hawatoi zakatul mali, watu hawasaidii maskini, wajane hawana watu kusaidia, na misikiti iko hapa, kazi yake ni hiyo, ndugu yangu Muislamu. Kwa hivyo nimesema tukumbushane tu, najua mnajua majukumu ya Waislamu, na hakuna watu ambao they like to give for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala than Muslims. I know that. Mnapenda sana kupeana, lakini tupeane kimalengo so that you know that my single shilling wherever it goes it serves the purpose. Pale inapoenda inafanya lile jukumu lake, sio kwamba mmetoa basi mmetoa basi. Ndio thawabu zako utapata hata yule mtu akienda akila zile pesa, lakini lengo ni kwamba uhakikishe kwamba msikiti umefanya malengo yake. Hivyo ndugu zangu Waislamu, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Ad-da'wa hapa au dua ibada, si kusali peke yake, kula pia ni ibada. Na ndio utakuta Mtume sallam alitaja katika hadithi zake kwamba hata kwenye kula ameweka vipimo kwamba thuluthun li ta'amin wa thuluthun li sharabin wa thuluthun lin nafasi. Kama ilikuwa si ibada kula, Mtume angetaja. Hata kuingia chooni ni ibada. Mtume asema idha arada al-insan an yadkhula al-khala madha yaqul? Yaqul bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Kulala ni ibada mpaka uombe dua. Kutoka nje ya nyumba ni ibada mpaka uombe dua. Ukiingia na msikiti ni ibada mpaka uombe dua. The Muslim life totally is full of ibada. Wama maana al-ibada? Al-ibada huwa al-istislamu lillahi subhanahu wa ta'ala, au an ta'mal ma yuhibbuhu Allah wa yardah. Huwa kullu ma yuhibbuhu Allah wa yardah, ni kila kile kitendo ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakipenda, he loves it, then he accepted, huwa al-ibada. Maasiya ni kila kitendo ambacho kwamba you will never be able to do it in the public. Ukimwona mtu anavuta sigara anajifita, jua ni kitendo kibaya. Sigara ni chafu. Anakula mabogaa anajifita, ila wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu khatama ala qulubihim, yeye hatajali bwana. Bwana nani anasema ni katiba gani imesema mirani haram bwana? Shekhi, hatuna katiba, sisi tuna Qur'ani. Qur'ani ndio imeharamisha. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Kama utangoja aya iteremke, ya ayyuhalladhina amanu la taakulu almiraa, wallahi utangoja mpaka kiyama kisimame. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wal 'asr إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، فتقبل مني ومنكم تلاوته وهو الغفور الرحيم، فاستغفر الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضي عن أصحاب رسول الله، خصوصا منهم سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه، وسيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه، وسيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه، وسيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه، وجميع أصحاب رسول الله رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان وفي بلادنا هذا خاصة، وانصر المسلمين في الصومال، اللهم انصر إخواننا في الصومال، وانصر إخواننا في سوريا، وانصر إخواننا في ليبيا، وانصر إخواننا في العراق، وانصر إخواننا في فلسطين، وانصر إخواننا في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أكبر. أقول ما تسمعون وآخر السلام.